Hi, jina langu naitwa Kenan Meshaki. Leo nina tutorial nzuri sana. Ninataka nikufunze ule wimbo ameimba binti yangu Rebecca. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sawa, before nataka nikuonyeshe settings ambazo nilikuwa nimezifanya. Ya kwanza nilikuwa nina piano na piano, alafu nikaweka release kidogo kama -8 hivi. Nikaweka release kama release ndio hiyo inasababisha kitu. Ngoja nikuwekee nyingi hapa uone. Unasikia? Yeah. Sasa mimi nilikuwa nimeweka chache kidogo kama -8 hivi. Nilikuwa nimeweka kama -8, sio kama -8, ni -8 exactly. Alafu hapa nikawa nimejiwekea electric piano. Unasikia eh? Yeah. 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 Electric piano, lakini hapa nikawa nina strings. Yeah. Alafu hapa mwisho nina bells. Sawa. Hapo mwisho nina bells ambayo ninaipunguzia kidogo. Yeah, sawa. Kwa hiyo zilikuwa zinaenda kwa zamu sasa. Haya, kwa hiyo tusikie wimbo hapo mara moja uone kwenye introduction hapo. Sawa. Sawa, kwa hiyo ilianza hivi. Majina sitataja sana maana yanaonekana hapo. Sawa eh? Majina ya hizi chords. Sawa, narudia tena. Kwa hiyo hii nilikuwa nimefunga hapo. Nikafanya mkono wa kushoto nikashika hiyo kodi kama inavyoonekana pale. Sawa. Kwa hiyo nikaanza hiyo. Kwa hiyo maana mtala. Afu nikaja hapo. Nikapandisha string yangu. Sawa? Kwa hiyo nikaja hapa. Ni hii hapa. Unaona mkono kuu wa kushoto, wa kulia nimefanya sawa. Kwa hiyo afu nikapandisha beli yangu kidogo hapa. Nikafanya sawa. Sawa. Ukiwa hapa unafanya, unaacha hivi vidole viwili hapa. Kwa hiyo inakuwa kwa hapo utashika hapa hizi noti mbili hapo, alafu then unakuja hapa. Kwa ni kwa hiyo sawa. Yeah. Narudia tena mara ya mwisho. Kwa hiyo ni mpala taratibu. Nikainua, afu nikaja hapa. Umeshaelewa? Afu nikapandisha hii. Nikaja hapa. Kwa hiyo hapa inakuwa alafu kwa hiyo ni 1. Kwa hiyo kwa hapa nimefanya running hii. Ukiangalia kwenye pentatonic scale, hii ni pentatonic scale ina involve note 1, note 3, note 5, note 6. Sawa, 1 2 3 5 6. 1 2 3 5 6 inaitwa pentatonic scale kwa sababu penta means 5 na hii ina involve noti 5. 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ni karani tu. Alafu nikarudia hapa. Nikaishia hapa. Sawa. Unaweza ukafika mpaka kule. Kwa hiyo nikafanya tu ta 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 ta. Najua Bwana akawa anaingia hapo. Tusikilize kipande kinachofuata hapo.
Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sawa. Kwa hiyo nilipomaliza tu Kurani, najua Bwana. Kwa hiyo nikaja 5, najua Bwana. Unaona hapa nimefanya, nimeshika hizi noti mbili alafu nikaweka na hicho hapo. Kwa ta la, kwa hiyo najua Bwana tengeneza njia. Kwa hiyo ta noti namba 2, angalia mkono wa kushoto, kodi namba 2 ambayo ni kama inavyoonekana pale. Huku nikafanya ta, alafu nikashika yote hii ta au hapa, then nikashika suspended 4 hapa, then 1. Kunajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia. Yeah, kwa hiyo hapa ni utafanya ta la la, unaona? Angalia vizuri kwa makini. Hapa itakuwa alafu, kwa hiyo alafu 2 major. Kwa hiyo najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hapa umeona hapa ta la la, then 2. Sawa. To ro to do ro do kon ta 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 la ta, alafu ta la ta, then 2 major. Ta la ta. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Alafu nilipotoka hapo nikaja, sawa, ni passing chord hiyo. Unajua Bwana. Hapa nimeshakufundisha anatengeneza kodi 2 ambazo noti zake za msingi ni 2, hiyo noti 6 pamoja na 4. Napenda kuishika hivi, kuna namna ina sound katika namna hiyo kama unavyoona. Then nikashika suspended 4 ambao mkono wa kushoto kama unavyoona, wa kulia kama unavyoona. Kwa Then 1, alafu njia kwa ajili yangu, kwa njia kwa 2, then 5 yangu, alafu ili arudie tena, najua Bwana, nikafanya. Kwa hiyo huko mkono wa kushoto utakuwa kama inavyoonekana, sawa. Alafu kulia itaanzia hapa kwenye noti 3 3 2 1 7, ta la la ta la la la. Kwa hiyo kwa huku ni kwa hiyo sawa. Yani hii ni passing chord ambayo naweza kuita turn around. Yani turn around ni ule mzunguko ambao unaozunguka ili mwimbaji aweze kurudi tena. Kwa najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sawa. Najua Bwana, sawa, kwa najua Bwana, na Bwana, yeah, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sawa, tuendelee hapo, ngoja tuisikilize tena kidogo tuone.
Najua Bwana
Yeah.
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sawa, kuna kakitu hapo, kuna kakitu hapo. Najua Bwana anatengeneza njia. Kuna hiyo kodi hiyo ni imekuwa ni 6 over 5. Unaona? Nimeshika huku power chord 6 lakini huku kulia ni 5, ni 6 nazipenda. Zinatumika zaidi kwenye jazz. Yeah. Anatengeneza. Je, nilikuwa nataka kukuonyesha hiyo 6 ya hapo. Sawa, tuendelee kusikiliza kidogo.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza.
Sawa. Najua Bwana anatengeneza hapa. Kuna hiyo au kwa hiyo ni 1 7 6 1 7 6. Kwa hiyo unaweza ya tunapokuwa tunapigia watoto tunakuwa makini, hasa unapompigia mtoto ama unampigia hata mtu ambaye mtu mzima hata hajakomaa vizuri, lazima uangalie unachagua simple chords za kufanya, na always less is more. Tunashauri mziki wa unapofanya mziki wa ibada isiwe very complicated, iwe tu just simple, watu wanaweza wakaenjoy, sawa? Kwa sababu wimbo huu naweza nikampigia mtu mwingine ukashangaa sana, mtu mwingine ambaye amekomaa yani zaidi, sawa? Kwa hiyo hapa 1 7 6 1 kama unavyoona 7 6, kwa hiyo au yeah, au unaweza fanya ta alafu tunata anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sawa, mpaka hapo hivyo vinaisha. Twende kwenye kile kipengele kinasema anatenda na kwako.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Na kwako. Ya, dogo anafanya vizuri sana kwa kweli. Kwa hiyo hapa kwenye kipande cha anatenda niliongeza sasa nani kidogo hapa. Hii electric piano, sawa? Yeah. Kwa hiyo anatengeneza. Kwa hiyo nifanya tu. Sawa. Hapo nilikatia tu kwenye moja hapo. Sawa. Sawa. Anatenda, anatenda. Sawa. Unaiona pale, mkono wa kushoto ni huo unaonekana pale, wa kulia ni huu. Jina kama linavyoonekana pale. Anatenda. Sawa. Na kwako. Sawa. Anatenda na kwako. Alafu anajibu maswali yako. Narudi anate hapo. Umeiona hiyo? Nda na kwako. Anajibu. Unaweza kufanya hata hivi. Anajibu. Ila siku ile nilifanya anajibu, alafu maswali yako. Kwa hiyo anajibu maswali yako. Kwa nifanya alafu nikafanya hapa maswali yako, maswali yako. Sawa. Amini tu meja, amini ya kuwa anaweza. Then 6 hiyo nimeshakufunza. Tano. Yaani hii ni C sharp second version. Nikafanya alafu amini ya kuwa anaweza. Alafu amini ya kuwa anatosha, anatenda na kwako, anajibu maswali yako. Amin, amin ya kuwa anajibu. Amin ya kuwa anatosha. Unaweza kufanya amini ya kuwa anaweza. Amini ya kuwa anajibu. Sawa, asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe hapo, kubonyeza hiyo notification bell kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ya video mpya ambazo zinazidi kuja. Lakini tunafanya mafunzo ya vocal. Unaona namba zangu zinapita hapo chini. Usisahau kunicheki kwa hizo namba kama utahitaji msaada zaidi. Karibu karibu. God bless you.